Kama unavyoona mchezo haukuwa mwepesi, mchezo ulikuwa mgumu, lakini kikubwa zaidi kwamba timu imeweza kupambana, kila mmoja umeona ameweza kuvuja jasho kwa ajili ya beji ya timu. Kwa hiyo ni jambo zuri kwetu sisi pia kitimu, na Mbeya City ametupa mchezo mzuri kwa kwenda kujiandaa pia na dabi ya Jumapili.
Kwa namna ambavyo mechi ilikuwa, kwangu mimi nahisi tulipoteza nafasi nyingi hasa kipindi cha kwanza, lakini baadaye tukarudi, ukatangulia kufunga, akaja akafata Soa, then Bajaberi akaja kumalizia. Nadhani changamoto ilikuwa nini au kama kulikuwa na ugumu ni upi?
Kwanza kabisa ni jambo zuri kwa sababu ukiangalia tuna mwendelezo wa kuendelea kutengeneza nafasi nyingi, lakini pia tutazidi kufanyia kazi eneo la finishing ili kila nafasi tunaweza kuipata tuweze ku convert iweze kuwa goli, kwa sababu tunaamini tuna bahati, tunabahatika, tuna create nafasi, tunapata nafasi nyingi, lakini chache katika nyingi ndio ambazo tunazitumia. Kwa hiyo naamini sio kila mechi tutaweza kupata nafasi nyingi kama hivi. Kuna mechi zingine tutapata chance moja mbili ambapo tukishindwa kuconvert tunaadhibiwa. Kwa hiyo tutaendelea kufanyia kazi kwenye eneo la finishing ili kila chance tunayopata tuweze kuconvert kuwa goli. Kwangu kabisa naona kabisa nilijiandaa vizuri katika mchezo wa leo. Tangia jana nakumbuka hata mara ya mwisho niliongea na kaka yangu akaniambia anasubiri goli langu niweze kufunga goli langu la kwanza.
Tuambie sasa, kaka nani?
Kaka yangu Allen hapa kwamba anasubiri sana kwa hamu goli langu la kwanza.
Nani po?
Nikamwambia the day is tomorrow. Akacheka sana.
Kwamba hiyo siku ni kesho.
Akacheka sana kwa mimi, lakini nikamwambia kabisa my instincts zinaniambia kwamba leo naweza kufunga goli, na kiona kabisa nimeweza kufunga goli, na namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwa kuendelea kunipambania, tunaweza kuwa na kiwango bora kila leo, na pia anaweza kuniepusha na majeraha, ni jambo muhimu sana. Tuzo hii hapa
Kanataka tunaongea kitu kitu kionekana. Umepata kaka hapa vizuri kabisa.
inazidi kuniongezea motisha ya kuendelea kupambana. Naamini kila mtu alistahili, kwa sababu ukiangalia asilimia kubwa kila mchezaji amevuja jasho kwa ajili ya beji ya timu leo, lakini bahati mbaya kwamba tuzo tu iko moja, kwa inabidi apate moja, na mimi nimewakilisha timu yangu nzima, na mimi tutaenda kuifurahia wote.